لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kama ambavyo kila mmoja ni shahidi na anajua ya kwamba tumo ndani ya fursa kubwa, fursa ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, fursa ambayo yule ambaye ataitilia umuhimu fursa hii na kushikamana nayo sawa sawa, bila shaka atapata faida iliyo kubwa, kama vile ambavyo yule atakayezembea juu ya fursa hii tuliyonayo atapata hasara na atakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara.
Tena basi ni fursa ambayo sasa iko ukingoni. Bila shaka wako ambao ni wenye kuifanyia kazi fursa hii, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa wako wale ambao wamezembea, hawajui kuwa wamo katika fursa ya aina gani yenye faida kubwa kiasi gani. Kama hivyo ndivyo bado tunaendelea kuwakumbusha kwa dakika za mwisho zilizobakia. Bila shaka tumo ndani ya kumi la mwisho. Katika makumi matatu yaliyomo ndani ya fursa hii ni kumi moja tu ambalo limebakia. Ndugu yangu, wewe ambaye hujijui uko wapi, uko kwenye fursa yenye umuhimu na faida kiasi gani, uzinduke na ujue na ukumbuke ya kwamba ni fursa kubwa tuliyonayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, na lengo na madhumuni bila shaka ni kutaka tu kutuingiza katika neema yake ya pepo ambayo ametuandalia. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia pepo, lakini si maana kwamba yoyote tuwaingie, hata yule ambaye hana shida nayo. Kuna fursa mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatuwekea, anatuletea waja wake kwa lengo la kutuingiza katika pepo yake, lakini wengi wetu huwa tunaghafilika nazo. Ila sisi hatuchoki, tunaendelea kukumbushana hili kumi ambalo limebakia ndiyo fursa adhimu kuliko hata hayo makumi mawili yaliyopita. Kama ulizembea makumi mawili yaliyopita, ndugu yangu, amka, uzinduke, uache ulionayo ili uweze kufaidika na fursa hii. Hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema lamma hadara Ramadhan qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema qad jaakum shahru ramadhana shahrun mubarak, hakika umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka nyingi. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni funga yake. Tuftahu fihi abwabul janna, na ufunguliwa katika mwezi huo milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa kwenye mwezi huo milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hufungwa minyororo kwenye mwezi huo wa mashaitani. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka msisitizo katika hadithi hii akasema, fihi lailatun, fihi lailatun, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku ambao khairun min alfi shahr, kuna usiku mmoja tu, lakini usiku huo mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, bila shaka atakayenyimwa kheri za mwezi huu na za usiku huu, hakika huyo amenyimwa kheri kubwa sana. Man hurima khairaha faqad hurim, hakika atakayenyimwa kheri zake hakika amenyimwa kheri kubwa. Ni yupi atanyimwa? Allah tu ataamua, huyu ni mnyime, huyu ni mpe. Bila shaka utaangaliwa ni juhudi gani, ni umuhimu gani umeutoa juu ya siku hiyo. Kama hivyo ndivyo Hatutaki tunyimwe kheri hizo, hatutaki tukose kheri ziliyomo ndani ya usiku huu. Bila shaka kuanzia sasa, ndugu yangu, kama unajua nini unachokifanya katika dunia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado amekubakisha ndani ya fursa hii. Si muda wa kulala hapa mpaka kumi hili limalizike. Si muda wa kulala kabisa, ikiwa una lengo na madhumuni la kupata kheri ambazo zimo ndani yake. Thabata fi sahihaini, imethibiti hadithi katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake amesema, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Hayo ndiyo mambo ambayo yanapatikana ndani ya usiku huo, na usiku huo umo ndani ya kumi hili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuagiza. Ikiwa unamwamini Allah na kutarajia malipo kwa Allah, kitu gani wewe Muislamu kitakachokupelekea ndani ya masiku haya yaliyobakia iwe ni masiku ya kulala? Bila shaka unavyotakiwa kulala ni muda mdogo sana kuliko muda wa kuwa macho ukiwa unafanya ibada mbalimbali kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata hizo kheri ziliyomo ndani ya usiku huu. Waqala ta'ala, wama adraka ma lailatul qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ni kitu gani kitakachokujulisha wewe ukajua ni upi huwa usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000? Kipi kitakachokujulisha kujua ni usiku gani? Akasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, Allah anasema ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 yote iwe hakuna mwezi hata mmoja unaozembea, iwe miezi yote unaendelea kufanya ibada, basi huu usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr ikiwa itapelekea ukukute wewe umo ndani ya ibada, basi ibada za usiku huu mmoja ni bora kuliko zile ulizozifanya ndani ya miezi 1000. Waqala Amr bin Qais, Amr bin Qais amesema, amalun fiha khairun min amal alfi shahr, amali utakayoifanya ndani ya usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kutokana na ukubwa na heshima ya usiku huo watateremka malaika, waruhu fiha, na malaika Jibril yule kiongozi wa malaika wote pia naye atateremka katika ulimwengu wa dunia siku hiyo, kutokana na ukubwa na heshima wa hiyo siku. Tena biidhni rabbihim, si kwamba watateremka tu, watateremka kwa ruhusa ya Mola wao. Min kulli amr, watateremka na kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah asema usiku huo utakuwa ni usiku wa amani mpaka itakapochomoza alfajiri. Waqala Sa'id bin Mansur, Sa'id bin Mansur amesema an Mujahidi, kutoka kwa Mujahidi, fi qawlihi salamun hiya, katika kauli yake Allah aliposema salamun hiya, akasema qala hiya salimatun, La yastati'u shaitan an ya'mala fiha su'an au ya'mala fiha adha. Usiku huo utakuwa ni usiku wa amani tu. Sheitani hatakuwa na fursa, hatoweza sheitani kufanya uovu wa aina yoyote wala kufanya maudhi ya aina yoyote. Sasa usiku huo unatakiwa utukute sisi tumo ndani ya ibada. Utakayemkuta katika hali hiyo, bila shaka atakuwa ndiye huyo ambaye miongoni mwa wenye kufaulu. Na ni hasara kubwa ndugu yangu, tena ni hasara utokee usiku huo wewe uko kwenye godoro lako umelala. Ni hasara ambayo haijapatikana kwa mfanya biashara wa aina yoyote kuliko hasara itakayompata yule ambaye utakuja usiku huu ambao umo ndani ya makumi haya tulionayo, ndani ya masiku haya tulionayo, halafu iwe yumo katika usingizi. Waqala Qatada, na amesema Qatada wa ghairuhu, na wengine wasema tufudha fiha al-umur, yatapitishwa kwenye usiku huo mambo mbalimbali. Watuqdaru al-ajalu wal arzaqu, na pia zitapangiliwa na kukadiriwa ajali mbalimbali ambazo zitatokea ndani ya mwaka huo, na riziki namna gani mwaka huo utakuwa namna gani katika riziki yake, utakuwa neema, utakuwa wakati na kati, ama utakuwa ni mwaka wa njaa. Yote hayo yanapangwa ndani ya usiku huo. Kama qala taala fi surati Ad-Dukhan, ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Ad-Dukhan aya ya 4, Allah amesema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo wenye cheo hubainishwa kila jambo la hekima. Kwa ni usiku mkubwa, ni usiku wenye mambo makubwa, mambo mazito. Kwa kweli si usiku wa kuukosa ikiwa wewe uko kwenye godoro lako pamoja na familia yako. Wa Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, khalati amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumsikilize mama Aisha anavyotusimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikuwa anafanya nini ndani ya masiku haya. Lakini pia tuangalie ni yule mtume ambaye tayari ameshasamehewa madhambi yake yaliyopita na yanayokuja. Kitachomzuia kuingia peponi ni kifo tu. Acha mimi na wewe ambaye hatujui mizigo yetu namna gani tulionayo, hatuna wasiwasi, hatujui tukifa tutakuwa na makazi gani, ambao ndio tunatakiwa tujipinde zaidi kuliko alivyokuwa akijipinda Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuitafuta na kuifanyia kazi fursa hii. Mama Aisha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi, ail ashru al-akhira, akimaanisha kumi la mwisho min Ramadhana, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shadda mizarahu, Mtume alikuwa anafunga kibwebwe chake. Maana yake anakuwa yuko imara, anaacha kila kitu kwa ajili ya ibada tu, kutafuta usiku huu wa cheo. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake, bimaana kwamba anakesha. Wa aiqadha ahlahu, na si peke yake, alikuwa pia anaamsha na familia yake, kwa sababu ya kujua umuhimu wa hii siku, kwa sababu ya kujua ukubwa wa malipo yanayopatikana ndani ya siku hii. Siku hii ndugu yangu ndiyo mpango mzima katika mwezi wa Ramadhani, si siku ya kuizembea. Ni masiku machache yamebaki Kama ukiacha usingizi kwa baadhi ya masaa, bila shaka hutoharibikiwa lolote katika dunia yako zaidi ya kutengenezekewa, kwa sababu utapata fursa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kukuondolea yale mashakili yako ulionayo, kama ni maradhi, kama matatizo yako yote yale ambayo kwamba amekukabili, ni fursa pia ya kumuomba Allah ya kuweza kukutengenezea vile ambavyo unataka. Mwenyezi Mungu tuongoze tuwe miongoni mwa waja wako walio wema. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bittaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, bado naendelea kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata baada ya kumalizika mwezi huu, ili tuwe ni miongoni mwa wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, tuache baadhi ya mambo, tupangilie mambo yetu vizuri ili tuhakikishe kila mmoja ameitumia vizuri fursa hii ambayo imebaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani hakuna yoyote miongoni mwetu aliye na uhakika ya kwamba atafika tena mwaka mwingine aje tena fursa hii kama alivyoipata mwaka huu. Hakuna, kwani wako wengi tuliokuwa nao siku kama leo tukakumbushana maneno kama haya, lakini kabla ya mwezi huu tayari wao wakawa ni wenye kutangulia mbele ya haki, tena bila ya taarifa, kwa sababu tu muda wao wa kuondoka umefika. Kwa sababu mimi na wewe hatujui ni muda gani tutaondoka, tutumie haya masiku kana kwamba ndiyo fursa yetu ya mwisho kukutana na masiku haya. Hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala fi lailatul qadr, amesema Mtume kuhusu Lailatul Qadr, usiku huu wa Lailatul Qadr, Mtume akasema innaha lailatun sabi'atin au tasi'atin wa ishirin, bila shaka huo ni usiku wa mwezi 27 ama mwezi 29. Wa innal malaikata tilka laila, wa innal malaika, na hakika malaika usiku huo, fil ardhi, ardhini, akthara min adadil hasa, akasema watakuwa wanakuwa ni wengi malaika kwenye usiku huo, wanakuwa wengi kuliko hata idadi ya vile changarawe ziliomo katika ardhi. Na tujue na tukumbuke ya kwamba malaika ni wengi kuliko sisi wanadamu. Kwa siku hiyo watateremka malaika, itakuwa dunia yote imejawa na malaika. Sababu tu ni kwamba sisi hatuoni. Wa an Ibadati bin Samit annahu, na kutoka kwa Ibada bin Samit, hakika yeye saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an lailatil qadri. Ibada bin Samit alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, fi Ramadhani, Lailatul Qadri haipatikani mwezi mwingine yoyote ila inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, faltamisuha fil ashri al-awakhiri, itafuteni ndani ya kumi la mwisho ambao ndiyo tulilo nalo ndugu zangu. Inapatikana Ramadhani, Mtume akatutaka tuitafute ndani ya kumi la mwisho. Fa innaha fi witrin 21, hakika usiku huo wa nyecheo wa Lailatul Qadr unapatikana witri 21 au 23 au 25 au 27 au 29. Akasema tuitafute kwenye kumi la mwisho. Tena inapatikana witri ya mwezi 21 ama 23 ama 25 ama 27 ama mwezi 29 au fi akhiri laila, au mwisho wa usiku wa Ramadhani. Kiufupi, ni vyema ndugu zangu ikawa masiku yote haya tunayotumia vizuri, kukesha, kumwabudu Allah, kumuomba Allah msamaha, kujipendekeza kwake, tujishushe kwake, kwa sababu tuna mizigo mingi mizito tulionayo, ili Allah angalau atuhurumie, aweze kutusamehe madhambi hayo na mizigo hiyo, iwe ni wenye kupata amani. Yauma la tanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema, alisema Mama Aisha, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita, unaonaje, in alimtu ayu lailatin lailatul qadri, unaonaje ya Rasulullah kama nitajua mimi ni upi usiku wa Lailatul Qadri, mimi nikajua kwamba usiku wa kweli kwa hali hii leo ninayoiona kwa hali ilivyo, bila shaka huu ndiyo usiku wa Lailatul Qadri, nifanyeje? Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ma aqulu fiha, niseme nini kwenye usiku huo nitakapojua? Qala, Mtume akamwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mola wangu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tena unapenda sana kusamehe, nisamehe mimi mizigo yangu niliyonayo. Hayo ndiyo maneno ambayo tunatakiwa kwa wingi tuyaseme pale tutakapoacha usingizi wetu kwa lengo la kumwabudu Allah, ili tupate ule usiku wa Lailatul Qadr. Tuwe na wingi wa kusema maneno haya pamoja na maneno mbalimbali mengine ambayo ni kuashiria ibada, dhikri, kusoma Qur'ani na ibada mbalimbali. Ndugu zangu, tusiyachukulie maneno haya na ukumbusho huu kuwa kama ni maneno tu yanasema ili hutuba ipite Ijumaa iswaliwe. Tuyachukue, tuyafanyie kazi, tuyape umuhimu, kwa sababu utakapoyafanyia kazi bila shaka utapata faida kubwa ndani yake. Mwenyezi Mungu, nakuomba uzilainishe nyoyo zetu, utusamehe madhambi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arza ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyya wala mahruma. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wal walidin. Allahumma ighfir lana wal walidin warhamhum kama rabbawna sighara. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum fahduhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.